Hili ni jarida la wikendi.
Hujambo na karibu kwenye kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, Citizen TV Nairobi Kenya na VOA Washington DC. Kutoka Washington DC Marekani, VOA, mimi ni Kenneth Bwire.
Nami ni Ivona Kamuntu kutoka makao makuu ya Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Baada ya Marekani kufanya uchaguzi wa kumrejesha Donald Trump madarakani, sasa tunajiuliza nini Afrika itegemee?
Na mimi naitwa Nimrod Taabu kutoka runinga Citizen TV jijini Nairobi nchini Kenya. Sasa mara tu ilipodhihirika kwamba Donald Trump amechaguliwa kuwa mara ya pili, baadhi ya viongozi wa nchi za Kiafrika walianza kumpelekea jumbe za kumpongeza na kusema wako tayari kufanya kazi pamoja naye. Miongoni mwa rais hao ni Tinubu wa Nigeria aliandika kwamba anatumaini mhula wa pili wa Trump utakuza ushirikiano bora zaidi wa usawa kati ya Marekani na Afrika katika uchumi na masuala ya maendeleo. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya uhusiano huu mpya kati ya Trump na nchi za Afrika.
We have thousands of friends on this incredible movement.
Itakumbuka kwamba Trump alikosolewa katika muhula wake wa kwanza kwa kudharau mataifa ya Kiafrika, akipunguza msaada kwa nchi hizo, akipunguza uhamiaji na hata kuyataja kama mataifa ya msalani. Hata hivyo, baadaye alianzisha mradi wa Prosper Africa ili kuongeza uwekezaji katika bara la Afrika kwa kunufaisha makampuni ya Marekani. Tom Gita, mwasisi na mhariri mwandamizi wa jarida la Mshale, anasema hadhani kutakuwepo na mabadiliko katika sera za Trump kuhusiana na mataifa ya Afrika.
Kwanza kitu watu wanafaa wajue, Trump hapendi sana kujishughulisha na mambo ya nje ya Amerika. Unaona huu mgogozo anao na watu wa Europe, wa Uingereza, Europe for example, na NATO. Hataki mambo ya NATO kwa mfano. So Afrika pia itakuwa hivyo hivyo.
Serikali ya Marekani ilisema mwaka jana kwamba imewekeza dola bilioni 22 Afrika tangu Biden kuchukua madaraka, na wasiwasi uliopo ni kwamba Trump huenda akapunguza uwekezaji na biashara kutokana na sera zake za kulinda biashara za Marekani na maslahi ya Marekani chini ya kauli yake ya America First.
Sioni kama itabadilisha kwa sababu sioni kama kutakuwa na any big change. Nikilinganisha nikiona ile kipindi cha kwanza, sioni kama kutakuwa na big change kwa sababu najua yeye ile focus yake sana ilikuwa ni pande ya watakuwa na hii pande ya Europea. Sa siwezi kufahamu, labda abadilike, labda kuwa na plan nyingine hatujui.
Wakati wa kampeni yake ya mwaka huu, Trump aliahidi ataweka ushuru jumla kwa bidhaa zote zinazotengenezwa nje ya nchi na kuletwa hapa ndani, jambo litakalosababisha bidhaa kuwa ghali zaidi, wachambuzi wanasema, na hivyo kusababisha wasafirishaji bidhaa kutoka Afrika kupunguza biashara chini ya mradi wa AGOA. Muda wa mradi huo wa kutotoza ushuru bidhaa za Afrika zinazoingia hapa Marekani unamalizika mwaka 2025, na Trump wakati wa utawala wake wa kwanza alisema hataongeza muda, na hivyo haifahamiki ni sera gani Trump atafuata akiingia madarakani, kwani ushirikiano na Afrika ni mojawapo ya masuala ambayo hayakutajwa sana wala kuzingatiwa wakati wa kampeni. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Ni ripoti yake Abdu Shakur Abud inaangazia uhusiano wa Marekani na nchi za Afrika, hasa utawala wa Rais Donald Trump. Na sasa tumewaalika wachambuzi kutusaidia kuchambua hili na mengine mengi yanayohusu Afrika na ndani ya Afrika katika uongozi ambao tunaotarajia. Moses Mtende ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, yupo katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Hapa studio za VOA ni naye Douglas Mtua, naye ni mchambuzi wa siasa na uhusiano wa kimataifa. Douglas, tuanze na wewe. Wakati wa uongozi wa Trump, mhula ule wa kwanza, miaka 4 kabla ili pengo la Joe Biden kuingilia kati, Trump uhusiano wake na Afrika kwa kweli haukuwa mzuri kiasi kwamba hata waziri wake wa mambo ya nje Rex Tillerson alimfuta akiwa Nairobi, akiwa safarini akija. Afrika ni mojawapo ya bara ambalo linapokea msaada mkubwa kutoka Marekani, hata tiba ya malaria, HIV na mengine. Trump anarejea, itakuwa tofauti ilivyokuwa miaka 4 ya awali, ama mwendelezo ni ule ule, gitani ile ile itacheza ya Trump?
Mwanzo nadhani mwendelezo utakuwa ule ule.
Mambo yatazidi kuharibika kwa sababu hata ukiangalia alipokuwa akizungumza akifanya kampeni hakuangazia sana mambo ya mahusiano ya kimataifa. Yeye husema Marekani kwanza. Nadhani ni kitu kizuri kwetu sisi mataifa ya Afrika bwana, tujifunze kujifanyia mambo. Sipendi sana kusikia hili swala la msaada msaada. Trump hapendi na wafuasi wake, Trump na wafuasi wake hawapendi kusikia kwanza kwamba Mwafrika atategemea msaada kutoka Marekani. Hawapendi kusikia kwamba dola za Marekani zitatumika kumsaidia yeyote kokote, zitumike hapa, nchi iwe tajiri, kwingineko msahau.
Huoni mtu aliyebadilika kwamba anataka atengeneze sifa na bara aliloharibu wakati anaondoka?
Sasa ana sababu gani za kufanya hivyo? Hana kabisa, kwa sababu hakuna manufaa. Labda Mwafrika atafaidika kwa kiasi fulani. Maanake nilisikia viongozi wa Afrika kwa muda wa miaka miwili au mitatu iliyopita wamekuwa wakizungumza kwamba hawataki misaada, wanataka ushirikiano wa kibiashara. Labda mazungumzo kama hayo anaweza kuyasikiliza, lakini mambo ya msaada bwana, tusahau.
Naam, asante Kenneth. Swali langu kwake Bwana Moses Mutente akiwa Azam TV kule Dar es Salaam, Tanzania. Na swali ni hili kwamba mwaka 2023 serikali ya Rais Joe Biden ilitangaza kwamba katika muda wa miaka mitatu hivi imetumia takriban shilingi niwe radhi dola bilioni 22 katika masuala ya kimaendeleo, mikopo na kadhalika. Unaona itakuwa tofauti wakati Rais Trump anapoapishwa na mtazamo wake kwa bara la Afrika, hasa ikizingatiwa matamshi yake wakati wa kampeni. Chukulia mfano matamshi kuhusiana na Ukraine, akiitaja Ukraine kama taifa ambayo imefaidika sana na dola za Marekani, akimtaja kiongozi wa taifa lile kama kiongozi ambaye kwa matamshi ambayo si sawia ni kwamba ni kama wameitapeli Marekani kwa kutumia dola nyingi katika makabiliano yake ya vita na Urusi. Sasa ikiwa anazungumza hivyo kuhusiana na taifa ambalo liko ni taifa la kama vile Ukraine, kuhusu bara la Afrika ambalo amelidhalilisha katika matamshi yake katika muhula wa kwanza alipokuwa rais, safari hii itakuwa namna gani?
Asante sana Nimrod kwa swali zuri sana. Nafikiri kiwango cha pesa ambacho nakizungumzia ambacho Biden alikitaja ni dola bilioni 22 ambazo Marekani imewekeza barani Afrika, lakini sehemu kubwa ya pesa hiyo ikiwa imeelekezwa pia katika mradi mmoja unaofahamika kama Lobito Corridor, ambayo ni mradi wa reli inayotoka Angola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka Zambia kwa ajili ya usafirishaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda vilivyoko Marekani. Moja ya vitu ambavyo tulivishuhudia Trump alivifanya wakati alipoingia madarakani mwaka 2016 ilikuwa ni kufuta na kurudisha nyuma mambo mengi ambayo Barack Obama aliyafanya. Tunafahamu huyu ni mtu ambaye alikuwa na upinzani wake mkubwa sana kisiasa. Kwa hiyo kulikuwa na ile hamu ya Trump ya kutamani kufuta vitu vingi. Mfano, unakumbuka juhudi ambazo Trump alizifanya za kufuta Obamacare. Unafahamu juhudi ambazo Trump alifuta mikataba mbalimbali ya kibiashara kati ya Mexico na Canada mpaka akaleta mikataba yake binafsi. Kwa hiyo kumekuwa na hamu kubwa sana kwa upande wa Trump na wa Republican kujaribu kurudisha nyuma. Sasa tukirudi kwa bara la Afrika, tunafahamu tangu mwaka 2000 Nimrod, Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara tumekuwa wanufaika wakubwa kabisa wa sheria ya AGOA ambayo ni Africa Growth Opportunity Act, ambayo inawezesha mataifa mbalimbali ya kusini mwa jangwa la Sahara kuweza kupeleka bidhaa zake Marekani bila ushuru ama kwa punguzo kubwa la ushuru. Sasa wakati wa kipindi cha kwanza cha Trump, kabla hata hajamaliza kipindi chake, Trump aliahidi kwamba AGOA itakapofikia mwisho wa 2025 yeye hana mpango wa kuihuisha AGOA, kuhakikisha kwamba AGOA inaendelea, ambayo ni fursa kwa sisi kupeleka bidhaa zetu kule bila kulipia ushuru. Kwa hiyo kujibu swali lako, nafikiri sitegemei kama Trump atajikita sana kuhakikisha Afrika inanufaika, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu ambaye yuko Washington, sera ya Trump ni Amerika kwanza, na hilo ndo jukwaa lake.
Na hapo hapo Mutente, ukizingatia mtu alichokisema kwamba sasa hivi labda ni fursa kwa Afrika, kwa maana kwamba viongozi hawataki misaada, wanataka ushirikishwaji zaidi, tushirikiane kibiashara. Sasa Afrika ijitafuteje? Ianzie wapi kujitafuta?
Afrika ijitafute kwanza kwa kutafuta, kwa kuangalia, kutafuta mshirika ambaye ataona thamani ya bara la Afrika kwanza. Unajua lazima uwe na mshirika ambaye anathamini wewe unatokea sehemu gani. Sasa kitu kingine lazima tujifunze, Ivona, kujitegemea. Hivi karibuni nilisikia waziri mmoja nchini Kenya anasema kwamba akienda Marekani, akienda katika ofisi za shirika la kimataifa la fedha IMF, kwenye korido za shirika hilo kuna viongozi wa Afrika wamekaa foleni, wanasubiri kuingia katika ofisi mbalimbali kuomba mikopo, kuomba misaada mbalimbali. Sasa huu ni wakati, mimi naamini mtu kama Trump akiingia, Ivona, ni chachu sasa kwa viongozi wa Afrika kuja na sera za kuhakikisha kwamba tunafikia hatua ya kujitegemea. Na kwa kumalizia swali lako Ivona, nakumbuka miezi kama 6 ama 7 tangu Trump alipoingia madarakani mwaka 2016, alikutana na viongozi takriban 7 kutoka bara la Afrika, ikiwemo Uganda, Namibia, Afrika Kusini, Ghana na Ivory Coast na baadhi ya wengine. Akasema, ninatamani niwe na uhusiano na bara la Afrika wa pande zote mbili kujitegemea. Hicho ni kitu ambacho Trump alikisema.
Sawa sawa, bado naangalia jarida la wikiendi na juma hili tunaangazia Afrika itegemee nini sasa baada ya Rais Donald Trump kurejea tena. Katika mjadala wetu tunaye Douglas Mutua akiwa Washington DC, lakini tunaye Moses hapa Mutente. Wote hawa ni wachambuzi wetu wa siasa za kimataifa. Wenzangu ni Kenneth Bwire na
Nimrod.
Sasa Nimrod Tabu. Mimi ni Ivona, kama tutarejea tena hapa.
Nashikilia hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
There are so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura.
Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Wikendi, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Ninakukaribisha kutazama Kisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Hili ni jarida la wikendi.
Naam, mtazamaji, asante na nakukaribisha tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi chetu Jarida la Wikendi, kipindi ambacho kinaletwa kwa ushirikiano wa VOA Sauti ya Amerika, Washington DC Marekani, vilevile Azam TV Dar es Salaam Tanzania na runinga Citizen TV Nairobi Kenya. Wenzangu wanaonisaidia kwenye mada yetu ya leo ni pamoja naye Kenneth Bwire aliyeko Washington DC na Ivona Kamuntu aliyeko Azam TV Tanzania. Wageni wetu ni pamoja na Moses Mutente aliyeko Tanzania na vilevile Douglas Mutua aliyeko Washington DC. Kabla ya kuendelea na mazungumzo na wageni wetu, hebu tusikize kauli za wananchi kuhusiana na uhusiano wa Marekani na Afrika punde tu baada ya Donald Trump kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais.
Trump likes to be very competitive.
Unajua, Trump anapenda ushindani na Wamarekani wana wasiwasi na ushawishi wa China barani Afrika. Na ikiwa ulifuatilia kampeni ya Trump, anataka kushindana na China kila mahali. China ina ushawishi sio tu nchini Marekani bali barani Afrika na kwingineko. Anataka kuonyesha nguvu ya Marekani, kwa hivyo hiyo inaweza kusaidia Ghana na vilevile uhusiano wa Marekani na Afrika. China inatafuta kutawala, na hiyo inatupa sisi kama bara nafasi ya kuchagua. Inatupa fursa kubwa zaidi ya mazungumzo, ambapo viongozi wazuri wataweza kutumia fursa hiyo na kujadili mikataba mizuri kwa nchi zao kwa maslahi ya Afrika. Kumbuka kwamba Trump daima amekuwa akisema anaamini katika mazungumzo.
It gives us a stronger bargaining and negotiation opportunity.
The difference between US na Kenya ni transparency. Huko ukishinda unashinda genuine, na ukifail you fail genuine. So transparency ndio mimi nimesoma huko Na election ikifanywa iko free and fair.
Kama Trump amesharudi, hatuna budi kukubaliana na kitu tunaomba sana akatuweze sisi kama Wakenya, akaweza kutukubalia tukaweza kufika katika nchi ile, tusikuwe na tashwishi lolote. Atupende sisi kama Wakenya tunapokuwa katika nchi yake na asitubague kama Wakenya.
Tunaomba kwamba kama tunaweza iga maneno kidogo tu kama ya maneno ya uchaguzi. Unaona kule Marekani kura zao zinapigwa na kuhesabiwa pale pale, matokeo ni chap chap mara moja. Sasa hilo ni jambo moja la kuiga sana.
Naam, ni kauli za baadhi ya wananchi kutoka bara hili la Afrika. Lakini sasa moja kwa moja nielekee kwa mgeni wetu aliyeko Washington DC, Bwana Douglas Mutua. Tuzungumzie sera ambazo Marekani hutunga pamoja na mataifa ya Afrika, na hususan nataka kulenga taifa la Kenya. Kwa mfano, Rais William Ruto si kitambo sana alifanya ziara ya kihistoria Marekani, akalakiwa na Rais Joe Biden, na kule aliondoka na kikapu kikubwa sana cha fedha na ahadi za sera ambazo angetaka zitekelezwe kati ya Marekani na taifa la Kenya. Hivi sasa tunamzungumzia Donald Trump ambaye atashika hatamu za uongozi kirasmi mwezi Januari mwaka ujao, na kama alivyosema Mutente hapo awali, sera zake ni za kuondoa, kubandua yale yaliyotekelezwa chini ya uongozi wa Joe Biden na kadhalika. Hivi sasa mtazamo wake mkubwa ukiwa kuweka fedha katika mifuko ya wananchi ili uchumi ukuwe mzuri zaidi. Pia kutakuwa na kuwekeza fedha zaidi katika mipaka ya Marekani. Masuala haya yataathiri vipi makubaliano na sera ambazo zilikuwa zimetungwa kwa minajili ya mataifa ya Afrika? Chukulia mfano wa Kenya ambayo ilikwenda kuomba msaada mkubwa sana wa kifedha.
Mwanzo asante sana Nimrod kwa swali lako. Nitasema hivi. Trump tunayemjua hana uwezo wa kutunga sera akazitekeleza, yani mfululizo mpaka akakamilisha. Kwa hiyo ni changamoto pale. Lakini lililo la hakika ni kwamba huyu bwana anapenda kubomoa mipango yote ambayo Rais Biden alikuwa nayo na Rais Ruto, hiyo tunaweza kuisahau. Bila shaka kuna yale mahusiano ya nchi kati ya Marekani na Kenya, ukapata kwamba kuna makubaliano ambayo huenda yakaendelezwa na wale wataalamu wa diplomasia, wana diplomasia ambao wapo kazini, hawateuliwi kisiasa. Lakini iwapo kiongozi wa nchi hana haja na kuwa na uhusiano na nchi nyingine, basi kila mtu anafuata mkondo huo huo. Na ieleweke kwamba kuchaguliwa kwa Trump ni changamoto kwa kila mtu, na kwa kweli kuchaguliwa kwa rais yeyote Marekani kuna athari kubwa sana kote duniani. Ikumbukwe vizuri wakati ambapo Barack Obama alichaguliwa rais wa Marekani, aliongezea Kenya muda wa vile vibali vya kuja hapa ama visa. Ikawa kwamba awali Wakenya walikuwa wanapewa visa labda ya mwaka mmoja, miezi 6. Obama alipoingia, kutokana na ule uhusiano mzuri, akaongeza ikawa miaka 5. Athari nzuri. Sasa hivi athari mbaya zitaonekana. Na mwanzo kumbuka hata mitaani Nairobi bwana, watu wanafurahia kwamba Trump ameshinda. Kwa nini? Kwa sababu labda wana matatizo na serikali yao, wanataka mtu achapwe kiboko ama aliyoahidiwa yasahaulike. Juzi wametania kwamba mwanzo kiti alichokikalia Rais Ruto alipokuja Marekani, kile cha Biden ni kama laana, kwa sababu cha Trump hawezi kukalia tena.
Asante.
Moses, unaposikia ni kama kila mtu anamuogopa Trump, kwa kuzingatia Trump aliyemjua miaka 4 kabla ya pengo lingine kuingia, amerudi. Katika kampeni yake kuna nchi ambazo amezitaja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amekuwa akiitaja kwamba wahalifu wanakuja, wanatoka kule wanakuja hapa. Muhula wake wa kwanza alianza kwa kujenga ukuta kuzuia wahamiaji kuingia Marekani. Tukaona Uingereza ikaiga ikasema wahamiaji wanaokuja Uingereza watapelekwa Rwanda. Tukaona nchi zingine zinaanza kuiga kuzuia wahamiaji hata pwani ya Libya, pwani ya Tunisia. Ikawa ni nchi zinaweka vizuizi, hata Italy ikaanza kuweka vizuizi kwamba wanapokuja hapa tutafute pa kwenda. Ufaransa hivyo hivyo. Lengo lake kubwa anasema wahamiaji ambao wapo Marekani kinyume cha sheria maelfu kwa maelfu waanze kujipanga, atawafurusha wote. Viongozi wengine Ambao wana misimamo mikali dhidi ya wahamiaji wanamtazamaje Trump kuiga ama kuona kama kweli atatekeleza, na akitekeleza wao watachukua hatua gani dhidi ya wahamiaji kutoka Afrika wanaopitia Mediterranean na wanaopitia kwingine kuingia hapa Marekani?
Asante sana Kenneth. Ukiangalia ndani ya siku hizi mbili, miongoni mwa viongozi ambao wamefurahishwa sana sana na kuchaguliwa kwa Trump, mojawapo ni Viktor Orban, unafahamu kiongozi wa Hungary. Na Viktor Orban tunafahamu misimamo yake, ana misimamo mikali sana kuhusiana na wahamiaji. Kuna viongozi kama wa Poland, kuna viongozi kama wa Italy. Giorgia Meloni amefurahi sana kwa kuchaguliwa tena kwa Trump na viongozi wengine kimsingi wenye misimamo mikali kama Javier Milei ambaye anaongoza taifa la huko Amerika Kusini, wote wamefurahi kurudi kwake. Na binafsi ninaamini hata vyama vyenye mlengo wa mbali kulia vya bara la Ulaya, far right parties, political parties, vimefurahi sana kwa Trump kurudi madarakani kwa sababu kwa asilimia kubwa wana mitazamo inayofuatana. Lakini kwa wakati fulani, Kennedy, mimi najaribu kumuelewa Trump. Kwa maana ukisikiliza kauli yake anasema yeye hapingi wahamiaji Marekani, anapingana na wahamiaji haramu. Wahamiaji wa haramu ni watu gani? Ni watu wasiofuata sheria zilizopo za wahamiaji kwenda kwenye taifa lolote. Kwa mfano, mimi natoa mfano mara nyingi, hata hapa nyumbani Tanzania mara ngapi tunakamata watu kutoka mataifa kama Ethiopia, kama Somalia, kama wapi, ambao wanakatisha taifa letu kuelekea labda mataifa mengine ya kusini mwa bara la Afrika bila kibali. Je, ni sahihi sisi kama tukiitwa wabaguzi ama tunafuata sheria zetu ambazo tuko nazo kwamba watu waingie kwenye taifa la Tanzania kwa kutumia sheria halali zilizopo? Kwa hiyo na katika kuongezea hilo, tulimsikia Trump wakati wa kampeni, Kennedy alisema kwamba yuko tayari kuwapa uraia ama kuwapa kibali zaidi wanafunzi wanaofanya vizuri kwenye vyuo vikuu vya Marekani ambao ni wageni wametoka mataifa mbalimbali, lakini wamekwenda wakiwa na tija kwenye taifa la Marekani. Kwa hiyo kujibu swali lako, kwa kweli viongozi wenye misimamo mikali na wahamiaji wamefurahi sana. Giorgia Meloni, Victor Orban wamefurahi kweli kweli.
Sasa Mutua, hili ni lako kwa kuwa Donald Trump ana yupo tayari kukaa mezani kuzungumza, lakini ni katika wewe unanipa nini ili mimi nikupe. Viongozi wa Afrika wana lipi la kumpa?
Mwanzo wanaopenda utani husema kwamba Marekani ikipiga chafya dunia nzima inapata mafua. Kwa hiyo athari za Marekani wakati huu zitakuwa kubwa sana kwa Afrika. Lakini Afrika ina mengi ya kumwahidi Trump tukiangalia mambo ya madini. Nafikiri sasa hivi mataifa mengi ya Afrika yana madini. Ikiwa ni uhusiano wa kibiashara ndio, lakini kuomba hela tusahau. Lakini kawaida ieleweke kwamba Marekani huitawala Afrika kupitia mataifa manne, ama kuishawishi Afrika kupitia mataifa manne. La kwanza Kenya, Afrika Kusini, Ghana na Misri. Hata kama uhusiano kati ya Marekani na Marekani hautakuwepo, hautakuwa mzuri, Trump kidogo kidogo hata yabugudhi mataifa manne niliyoyataja, atayaacha yawe yalivyo ili ushawishi uendelee. Kumbuka kuna ule ushindani kati ya Marekani na Uchina. Iwapo Trump atahitaji kuendeleza ushindani huo, atatumia yale mataifa manne kuipiga Uchina kwa njia anayotaka. Naam.
Moses, nimewasikia viongozi baadhi ya viongozi Afrika wakizungumza. Hasa nimemsikia spika wa bunge la Uganda akisema niliwekewa vikwazo na utawala wa Biden, Trump ameingia, kawaida yake ni kufuta, atafuta, nitaondolewa vikwazo. Nimesikia pia viongozi wengine wakisema kwamba ule mvutano ambao umekuwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, labda Trump anaweza kuutatua kwa haraka kwa sababu utawala wa Biden umekuwa ukisitasita. Hawa wanaomba vikwazo ambavyo vimewekewa na Biden, ukosoaji mkubwa ambao tumeuona kutoka Marekani kwenda kwa mfano Tanzania kuhusiana na haki za kibinadamu.
Trump anaonekana hatashughulika na mambo kama hayo, ni madogo kwake, atashughulika mengine, ama watarajie mazito zaidi, kiboko zaidi kutoka upande huu?
Kuna wakati fulani nakumbuka wakati Trump alipokuwa madarakani, kupitia mojawapo ya mawaziri wake aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo aliwahi kuchukua hatua kwa kiongozi mmojawapo wa taifa la Tanzania, alikuwa mkuu wa mkoa, akamwekea vikwazo vya kutokwenda Marekani. Kwa hiyo sijajua spika wa bunge la Uganda anatumia vigezo gani kuamini kwamba utawala mpya wa Trump utafuta zuio hilo, kwa sababu lazima tukubali na lazima tufahamu kwamba licha ya kwamba vyama hivi viwili Republican na Democrat vinawezekana vina mirengo tofauti sana, hii ni ya kihafidhina na hii ni ya kiliberali, lakini bado kuna misingi ya utawala wa kisheria vya kimataifa. Kwa mfano masuala kama ya haki za binadamu, naamini wote wanatembelea katika mrengo huo huo mmoja. Kwa hiyo siamini kama kuingia tena kwa Trump itakuwa ni nafuu sasa kwa viongozi wasioheshimu haki za binadamu kuweza kuona kwamba sasa ni wakati wao kuweza kutamba kwa sababu tu Trump amerejea, na kwa sababu principle ama misingi ya Kimarekani kwa uhusiano wa kimataifa bado inabaki kuwa ile ile.
Mutente, swali langu la kufululiza tu, pengine jibu la dakika 2 tu hivi. Kampeni za kisiasa Marekani zimeonekana kuleta mgawanyiko mkubwa zaidi kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Sasa swali langu ni hili, wanasiasa au viongozi barani Afrika unahisi wamejifunza nini katika sera za kampeni ambazo zimekuwepo katika nchi ya Marekani kati ya Republicans na Democrats, hususan kwa taifa ambalo limekuwa likifurahia demokrasia kwa zaidi ya miaka 200? Unahisi bara la Afrika limejifunza nini katika sera hizi, katika kampeni ambazo zimedaiwa kuleta mgawanyiko mkubwa sana nchini Marekani wakati huu?
Nimrod, binafsi nafikiri wanaoona na wanaojifunza kwa asilimia kubwa ni wananchi wa bara la Afrika. Kwenye mojawapo ya video ambazo ulizicheza hapo nilimsikia raia mojawapo wa Kenya akisema tumeona wenzetu kwamba ukipiga kura matokeo yanayopatikana kwa haraka na aliyeshinda kihalali anaonekana ameshinda kihalali. Na ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii, Waafrika wengi, raia wa kawaida, wanafurahishwa na uwazi uliopo katika demokrasia ya Marekani. Lakini swali kubwa la kujiuliza, je, vipi viongozi wetu wa kisiasa hilo wanaliona vipi? Na hata wakiliona wako tayari kiasi gani kulipokea? Kwa sababu unajua kwa kweli bado kwa siasa zetu za Afrika vyama fulani vikishika madaraka na ule utamu wa madaraka ukishanoga vizuri, kuacha madaraka kwa sababu tu ya sanduku la kura bado si jambo rahisi sana. Lakini kwa kweli umma wa Kiafrika umefurahishwa na umeona kwa uwazi namna gani wenzetu. Kumbuka Nimrod, waliopiga kura zaidi ya watu milioni 150 ambao wamepiga kura. Hiyo ni idadi kubwa ya wapiga kura na matokeo yamepatikana ndani ya saa 24 tangu uchaguzi ulipokamilika. Sasa hapo tuna vitu vingi vya kujifunza, lakini tutapokea vipi na kufanyia kazi uwazi kwenye uchaguzi zetu bado ni swali kubwa la kujiuliza.
Haswa.
Tumeangazia siasa za taifa kubwa duniani zinavyoathiri ulimwengu kwa jumla, hasa bara la Afrika na nchi za Afrika ambazo kwa kiwango kikubwa bado zinategemea msaada na bado zinafuatilia jinsi ambavyo Marekani inatekeleza majukumu yake na namna ambavyo wanaweza iga na kujiendeleza. Nikushukuru Moses Mtente, mchambuzi wa siasa na uhusiano wa kimataifa katika studio za Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Douglas Mutua anasema asante kwa kuwasili studio za VOA. Nikushukuru Nimrod Taabu kwa kuwa pamoja nami, Ivona Kamuntu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Mtazamaji, asante kwa muda wako. Tutakutana tena weekend ijayo kwa shughuli kama hii. Uwe na weekend tulivu.